Idha kana almusalli munfaridan, pindi atakapokuwa mwenye kuswali yuko peke yake, fa innahu yajma'u baina tasmi'i wa tahmidi, hakika mtu huyo atakusanya baina ya samia Allahu liman hamida na wa rabbana lakal hamdu. Yule ambaye anaswali peke yake, wakati anasema samia Allahu liman hamida, vile vile inamuhusu kusema rabbana walakal hamdu, atakusanya vitu hivyo viwili. Aladillatu, tukiangalia dalili, awalan minas sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha qala, pindi anaposema samia Allahu liman hamida, anaposema neno hili samia Allahu liman hamida, qala, vile vile anasema Allahumma rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Ina maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposwali akiwa peke yake pia huwa anasema samia Allahu liman hamida wakati ametoka kwenye kurukuu, na akiwa amesimama kwenye i'tidal anasema Allahumma rabbana walakal hamdu. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 795, Muslim kaipokea kwa nambari 392. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Anna riwayata, hakika ya hii riwaya ya hadithi, lam tufarriki baina kaunihi imaman wa munfaridan, haijatofautisha hali ya yule mwenye kuswali peke yake au anapokuwa ni imamu anaongoza wenzake, haijatofautisha hiyo hadithi. Walianna ma shuria min alqiraati wadhikri, na kwa sababu kile kilichowekwa sheria kusoma ndani ya swala na zile dhikri kuletwa vile vile, fi haqi limami, katika haki ya imamu, shuria fi haqi lmunfaridi, vile vile imewekwa katika haki ya yule ambaye anayeswali peke yake. Yale mambo yote ambayo anayoyasema na kuyafanya imamu akiwa katika swala, kadhalika yule mwenye kuswali peke yake anatakiwa afanye nini? Ayafanye vile vile, kasairi la adhkari, kama mfano wa zile adhkari nyingine, sehemu za dhikri zote, yule maamuma au yule mwenye kuswali peke yake kadhalika anatakiwa afanye nini? Azilete. Kwa hiyo ina maana ya kwamba unapokuwa unaswali peke yako, ukifika ukasema samia Allahu liman hamida, ya kukutoa pale uliporukuu ukasimama, unatakiwa vile vile unapokuwa peke yako wewe mwenyewe useme rabbana walakal hamdu. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 366. Thania, tukiangalia muongozo wa pili, min al-ijma'i, kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Rushdi, amesema mwanachuoni Ibn Rushdi, wala khilafa fil munfaridi, wala hakuna tofauti katika yule mwenye kuswali peke yake. Aani annahu yaquluhuma jamia, mwanachuoni huyo anasema na maanisha maneno hayo mawili atayasema yote. Unapokuwa peke yako sema samia Allahu liman hamida, na baada ya hapo ikiwa umesimama useme rabbana walakal hamdu. Yote yanakuhusu unapokuwa peke yako unaswali.
Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahidi Libni Rushdi, kitabu nambari 1 ukurasa 151. Nenda kwenye kitabu Al-Istidhkar Libni Abdil Barri, kitabu nambari 2 ukurasa 178. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajari, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 284.